Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. So leo nataka tuongelee kuhusu Zuchu. Zuchu, Zuchu, Zuchu. So Zuchu was born in Zanzibar. Alizaliwa Zanzibar, yule mtoto wa Kitanga, wa Kizanzibari yule. Ndo maana akamchanganya Diamond. So Diamond Platnumz na Zuchu walikuja wakapendana 2021, I guess 2021, 2020 hapo ndo walikuja wakapendana officially, wakakuwa bibi na bwana. Yeah. Before hapo Zuchu kalikuwa kanasomea, sijui ilikuwa ni Kenya ama ni wapi. Yeah. So kalikuwa kadogo hata tangu mwanzo, wakati yenye Diamond alikuwa anatoa ngoma na Khadija Kopa. She was very young, yeah. Yeah, so Zuchu amelelewa outside country mostly, that's why she knows English. Alafu sasa akakuja Kenya, akakuja Tanzania ndo akasainiwa kwa lebo ya Wasafi, yeah. So hapa kuna sababu zenye Diamond alimchagua Zuchu. Na hata Diamond mwenyewe alijifunguka akasema kwa nini anampenda Zuchu. Kitu cha kwanza, Zuchu she is petite, yeah. Being petite, she's clean, anajua kujiosha. Hata ukisikiza kwa ngoma yake hii mpya anasema kama wewe mzuri kweli ungejua kujisafisha chini, ushaona? So kumaanisha Zuchu kanajua kuosha huko chini. Then kitu ingine ni kwamba Zuchu ni flexible, anaweza bebeka, anaweza kunjika, whatever. Men do understand what I'm talking about. Yeah. Kitu kingine ni eti Zuchu ako na talent, alafu Zuchu ako na pesa zake. Unajua kitu chenye wanaume wengi tuna avoid ni kukuwa na mzigo. Unaona, having a girl who does nothing is quite a problem. Kwa sababu imagine huyo mtu anakutegemea kila kitu, kila kitu anakutegemea. So inakuwa ngumu hata wewe kumchukua hata kama unampenda. So Zuchu ako na pesa zake, anapiga mawimbo, anatoa ngoma, ni tajiri. Zuchu ni tajiri, Diamond ni tajiri. So mapenzi ni ya kitajiri pale. Hakuna kuchunana, unaona? Yeah. Kitu cha pili, kitu kingine, Zuchu ni msanii wa Diamond. So at least uko na msanii na wewe msanii ni babe wako, ushaona? You make money instead of kuchuma. Yeah, wewe sasa ndo una make money. So Diamond ako, I can call Diamond clever. Yani ametumia akili yake to maximum capacity. You at the end of the story is that there must be benefit of dating, yeah. Hatuwezi kuwa tuna date tu for the sake of sex, for the sake of whatever, no. Beside the pleasure, kuna kuanga na another benefit ambayo mtu anapata kwa hii dating. So Zuchu anapata benefit, at least anatoa makolabo na Diamond. Hata nadhani yeye ndo msanii mwenye ametoa kolabo nyingi sana na Diamond Platnumz. Yeah. So that's all about Zuchu. Ametoa ngoma nyingi but moja tu ndio imefanikiwa kufika 100 million views na ni Kwikwi. Yeah. Zuchu pia ametoa kolabo na wasanii wengine wengi kama Jux, Only You, Only You, hiyo ni Mbosso. Kuna ile ingine ile sijui inaitwa Kiss ama inaitwaje, I don't know. Yeah. Yeah, ametoa na Mbosso, Jux, Diamond Platnumz, Rayvanny, wengine wengi, yeah. Let's say wengine wengi. Let's summarize this. Yeah. So what do you want to talk about Zuchu? Tunataka tuongelee Zuchu in terms of kwa nini kuna wasanii wenye amewanyima kolabo ama haruhusiwi na Diamond kutoa kolabo nao. Wa kwanza ni Marioo. Wa pili ni Jay once again. Ushaona? Yeah. So why do you think that Zuchu haruhusiwi kutoa kolabo na Jay Melody na Marioo? So kaa na mimi kitako nikuelezee kwa nini. So Marioo na Diamond ni kama wanashare nyota moja ukiwachunguza. Juu wanafanana, alafu their trending method ni almost the same. Nyimbo zao zinakuja zinakaa, hazipendwi, zinakuja zinakaa kaa, then after sometimes zinakuja zinapendwa all of a sudden. Then after 1 month, 2 months zinaisha taste, zinapotea. So that's the trend between Marioo and Diamond. So nyota zao ni kama wanashine, ndio maana wameshindwa kuibiana nyota hao wawili. Ushaona? Yeah. So Zuchu akitoa ngoma na Marioo, obvious Marioo atamuosha. Nyote mnajua Marioo ni nani bana. Mimi hata sina haja ya kushout sana about Marioo. You all know that what Marioo is capable of doing. Marioo anaweza Unaweza mshirikisha kwa ngoma akakuosha na akakufunika kabisa. So Zuchu hawezi furahia kitu kama hicho. Pia itaonyesha Wasafi wako chini kimziki. Aya, Jay once again naye alishatoa ngoma na Diamond Platnumz, unaona, akafunikwa kule, wenyewe wanasema aliibua nyota, sijui. Sina ushahidi na sitaki ushahidi pia. Yeah. So what I can say ni eti Zuchu hawezi chukua Jay Melody pia, kwa sababu Jay Melody pia ni mbaya kwa hizo kwa kutunga. Jay Melody naye si wa kuchezea ile. Mwanzo mapenzi mapenzi hata umuingize kwa mapiano. Lakini kwa mapenzi mapenzi Jay Melody anatoa maneno, yani Jay Melody is so romantic. Yeah. So ukiangalia wasanii wawili wanaweza osha sana Diamond Platnumz na Rich Mavoko. Not Rich Mavoko, na Zuchu. So ndio maana wanajichunga sana na wao. Mwingine ni Mavoko ambaye walimpoteza, maskini wa Mungu, but I hope atarudi siku moja. Mavoko naye alikuwa mbaya akishikana na Darasa. Kama hata Darasa pia Zuchu hawezi kubali kumpatia collab ovyo ovyo. Juu Darasa naye ni kifaa chengine, ni kama Mbosso tu. Ushaona? So about Zuchu is that Zuchu anaangalia msanii mwenye anatoa collab naye, alafu angalia kama hausikii, yani sijui nitakuelezeaje. Like uko mtundu mtundu hivi. How do we call mtundu? Like naughty, yeah. Kama Whozu, so unaona attention, alipo ile attention. Mungu naomba unisamehe kwa hili kosa. Huyu ngite nimevumilia nishachoka. Ushaona? Like Zuchu anapenda vitu hivi ama matusi matusi hivi, hivyo ndo vitu unafaa kumshirikisha Zuchu. Yeah, but ukiimba machua pia anakunyima collab. Yeah, so that's all about Zuchu. Sahii anaelekea, ametoa ngoma mpya inaitwa I Love You juzi. Pia akatoa Inama na Diamond Platnumz, the official video. Wale wale video walitunyima, wakasema watoi wale wale video. And so on. D Voice naye huko ametoa ngoma na Diamond Platnumz huko. Mnaweza enda kuicheki huko. Yeah. So guys, nawapenda sana. Thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto on TikTok, on Instagram, on YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Kwaherini, tukutane kwa next video. Si Mungu awabariki sana guys. Goodbye. Hello, jambo. Jambo jambo. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto or Eric Musyoka Kitongu. So guys, leo niko na furaha sana. I just want to announce to you that we are doing well on YouTube. Tunaendelea kusonga, subscriber wanasonga, followers wanasonga on TikTok, and that's something to appreciate. Yeah. Followers TikTok tunaelekea 118K followers. Subscribers huku tunaelekea 16K, which is good. So guys, nataka leo tuongelee kuhusu Kutoka Alo. Kama unamjua weka jina lake hapo kwa comment section. So Kutoka Alo aka Marioo, Marioo is one of the best artists in Tanzania so far. Hata tuseme Tanzania, sasa hii ashafika kiwango cha East Africa, yeah. In East Africa tukitaja Marioo kila mtu anamjua, Unapenda papa mpampa, utatoa pepe mpempe, unaona? Shona. So Marioo sahii amepoa sana. Yaani hatujamzoea Marioo hivyo bana. Marioo hatujakuzoea hivyo. Like Marioo tunajua akitoa ngoma ni hit song kitu cha kwanza, na kitu cha pili ina trend, inakuwa trending on number one. Number one on trending for music. Unaona? With that's what I know about Marioo. Mimi hata ukiniuliza kuhusu Marioo, I'll just say it like that. Like ngoma ya Marioo akiachilia ipatie siku mbili tatu iko trending number one. Lakini this time yenye ametoa sijui hata ina beat gani, haina ile vibe la Marioo lile, eh? Kutoka Alo, yani liko chini, vibe yake iko chini. Lakini hizo ngoma za kitambo huko kina Olua, kina Unanichekesha, kina Tukitoka mkanga wenu takutafunia mimi, takupenda mpaka mwisho wa hii dunia baby. It's hard to understand kwa nini Marioo amefanywa nini ama what's wrong with Marioo. Anyway, labda sahii ajisikii kushindana na hata ukiangalia mood yake bado iko chini. Yeah. Probably wakati wake wa kutoa ma hit song aje.
Lakini angeachilia ngoma kama lila mimi kwako ti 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 unidekeze kama mtoi ti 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 ti. Ah. Anyway guys, who am I to judge? Lakini nyote mnajua Marioo ni nani. Probably to expect another banger yenye ataachilia na itasumbua sana mtandaoni. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Tukutane kwa next video. Yeah. Follow me on TikTok, on Instagram, on YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Kwaherini guys, mbarikiwe. Hello guys, kuna msanii anaitwa Rayvanny. Kuna msanii anaitwa Rayvanny. Niwaje nimemchunguza Rayvanny hivi nikaona huyu jamaa ni mkali. Like tuache mchezo. Sasa tukiongelea Rayvanny, Rayvanny ni mkali mzee. Like Oh Mama Tetema imefika 100 million views. Na hiyo ngoma ni yake unajua. Okay, probably idea alipewa na Diamond, sijui. But hiyo ngoma imefika 100 million views. Na ametoa na nani? Fatehi, sijui anajiita nini Fatehi huyo. Eh? Ah, wala yule Rayvanny bana ni mkali. Tuache tu chuki, tuseme tu kweli, but Rayvanny ni mkali. Okay, the prime Rayvanny mwenye alikuwa anaimba kitambo, nimeanza safari ya penzi na wewe, usikatishe. Mungu mwema baba, mbali atufikishe, mimi binadamu nakosea, kikose nikiteleza usihuzunike. Milele mwanadada, nikifa unizike, kutoka uvungu wa wangu moyo wangu, tamka ni wewe, taswira pekee kwenye njozi zangu mama. Mtu peke nikiwa na chozi langu mama, ni wewe, imenishinda siri kifuani mwangu. Ah, nikupeleke nyumbani kwetu mama. Ah, Rayvanny was mama la mama. Ah. Mama, Mungu amenipa sauti niimbe na kuimbia wewe, my woman of my life, baby mama, nakupa mabawa fly, nani atadauta pindi uzuri wako wewe, my material wife, huna drama, niende kwa mwingine why? Ya mapenzi na kipime, uone dhahiri upendo wangu, usije kunipupa wewe. Ah, wewe sina mwingine na sitodhalili chaguo langu. Ah, moyo wangu nakupa wewe. Ah, Vanny Boy, chuchuma kama vile unafua, mama unapika basi nije kupakua. Chuchuma kwenye choo cha mabua, ila chunga mchanga usijingia kitumbua. Chuchuma basi ingiza nyonga hiyo. Ai, msiniambie lolote walai, watu hawajui Rayvanny. Achana na hizi ngoma za saizi zenye anatoa tu for the sake of kupata pesa. Time Rayvanny alafu si eti ameisha. Kuna hii ngoma, moyo wangu ulipenda wengi ukakutenda wengi kwa maringo, licha ya kupitia mengi bado ukanishauri nisiwe single. Moyo wangu ulipenda mwali na ukapanda mali. Ai, babake. Ah, Rayvanny ni mbaya bana. Mwacheni hivyo hivyo. Ule jamaa sahii hajakasirika. Ule jamaa akikasirika ingie studio, mnanyamaza nyote. Achana na Harmonize. Harmonize ako na nyimbo zake, Diamond ako na nyimbo zake, Mbosso ako na nyimbo zake, Zuchu ako na nyimbo zake. Lakini Rayvanny ni special one. Yaani ukisikia I am Jose Mourinho ni Rayvanny. Rayvanny mimi huwa namkubali sana yule dogo. Shout out to Rayvanny. Wewe sikiza tu nyimbo za Rayvanny za kitambo. Zezeta, shika funguo ya gari la bosi wangu. Eh? Huyo misibuza. Eh? Pochi nene baada ya kuhaso, maana haitoi bila ya kumwaga jasho. Pochi nene mlinde demu wako, vocha nayo mwonga sawa na bei ya simu yako. I got love for my people, baraka tele. I believe in God, sina kele, mchawi karoge, tusifike mbele. Mi napanda ndege, weka pande tembere. Bing haioneshai hadi nachana kichina. Tarkari kama masi takari ya shina. Al-Habib, Al-Qadir, mzee wa vina.
Dubai mafuta, mimi namiliki visima, pochi nene, ai. Foundation, kiwanja, nywele bei ya usidate na njonjo za mapenzi, kicheko bandia, usizeketani na pretendi, maufundi toka Tanga na Zenji, walai, eh? Anakudanganya kiunoni shanga, marashi kama uko peponi, mtoto sauti kinanda, ya kumtoa chatu pangoni, ukishatafuna karanga, utaki aende hata soko, anakuchuna mafaranga, unabaki na vumbi mfuko, ukiwa na pesa utasifiwa kitambi. Go listen to those songs. Rayvanny wa kitambo, yani like Rayvanny mimi sijaiona kama ameisha. Ni yeye mwenyewe tu hajakasirika, alishatosha pesa. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Sasa niko kazi mnaona. Yeah, I was just recording videos. Channel is baki bure. Goodbye. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, so guys, nawaletea habari mpya mpya na moto moto sasa, yeah. Kwa wenye hamja subscribe to my YouTube channel, you can just subscribe saa hii and wait for my content. I always upload daily, daily, daily. Ukiona sija upload jua nimekuwa busy. So I couldn't afford to record a video. Yeah. Otherwise I always post daily. So guys, today I just want us to talk about kitu tu, vitu zimekuwa tu zikitrend normal in Tanzania. Yeah. Tanzania kitu kimekuwa kikitrend. Ni nini imetrend sana hii wiki? Yeah? Yeah, vitu kama hivyo. So tukianza na normal trends za Tanzania, tutaanza na Juma Jux na Diamond Platnumz, nyimbo yao ya Ikweji. Ikweji tumeona inafanyiwa challenge mpaka na Central Cee na Trump. I don't know, sijui ni AI ama si AI, but kina Trump, kina Obama bin Laden, hata Obama bin Laden, Obama bin Barack, yeah. Haya, kina nani? Kina Lil Wayne, unaona wamefanyia hiyo ya Ikweji, yeah, imefanyiwa trend. So the song is doing well. That's how we can conclude it. The song is doing well and inshallah inaelekea sijui ni 10 million views. Iko sawa, yeah. So congratulations to Diamond Platnumz and Juma Jux for that song. At least Nigeria imeshikilia number 1 on trending, na Kenya imeshikilia number 4 on trending, Tanzania imeshikilia number 1 on trending, and so on and so on and so on. Then tukitoka hapo tunaingia kwa mwanangu Harmonize ambaye anadaisha kwamba yeye net worth yake sasa ni 1 billion. Not 1 billion, in fact anasema yeye net worth yake ni 20 billion, yeah. So amesema yeye vitu anamiliki zina cost 20 million in net worth. That's his net worth. I don't know. Okay, maybe kazi ya muziki iko na pesa, sisi hatujui. Being a musician probably comes with a lot of money that we are not sure of, yeah. Juu sasa, okay, tukihesabu mashow nini, inawezekana akakuwa na hiyo net worth, yeah. Na pia inaweza isiwezekane. Juu sasa 20 million, 20 billion being your net worth, my friend, uko vizuri, yeah. Ndio maana anasema yeye ashindwi kulea Kajala, ashindwi kulea Paula, ashindwi kulea Marioo mkwe wake, no. And so on and so on. Haya, tukitoka hapo tunaenda huko kwa Kuslav na Diamond na Rayvanny. Rayvanny aliintroduce msanii wake Kuslav na album yake ya Gold inafanya vizuri tu, in real sense, yeah. Ukiangalia hiyo album inafanya vizuri kimziki, it's going well. Hata imempusha na elekea subscriber 50K, which is good. Yeah, amefungua YouTube channel nyuma yangu, but since I don't have connection, I should accept myself that huyu jamaa amenipita na anaendelea kufanya vizuri.
So the video is doing well, the album is doing well. Video ya Moyo Swala la Mapenzi, fanya tupumzike sasa is doing well, yeah. Then kuna ile ingine ya Asante na zingine nyingi, yeah. Hata kuna hii ingine mpya ya Tunda doing well, of which it's good, yeah. The Rayvanny is showing all, he is giving all his support to kwa msanii wake, na and inshallah msanii wake atakuwa mkubwa, yeah. That's what we call connection, my friend. Usingoje connection nyingine, ipo ndo connection iko, yeah. Tukitoka hapo, Mbosso aliachilia ngoma yake gospel yake pia, hiyo inaendelea kunya vizuri. Alikiba anaendelea kujibizana na watu mtandaoni kuhusu hiyo ngoma ya BN hiyo ya Leo Silali Itisha Dorime, haya whatever, yeah, finale, yeah. So I think Zuchu naye anaambiwa ako na mimba, but wambea wameshindwa kuprove kwamba ako na mimba, yeah. So that's all. Thank you guys for subscribing to my channel. Leo sina mood za kurecord, so let's meet in the next video. Yeah, nawapenda sana. Boss Mtoto here from Ukunda Diani. La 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 la. Le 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 le. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Stressy, stressy for what? Hating, hating for what? Opate micho, iyo hating for what? And my brother conquer love and the shine. I want to live, I want to be happy. Mapenzi utaniacha, akumistaki. Ukinipenda sawa, siponipenda basi. Furaha yangu ni mimi mwenyewe. Oh la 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 la. Maisha mafupi bwana, ululululululu. Ya nini kujibana? La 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 la. Ululululululu. Jamani, ikwe, ikwechi, ikwe, ikwechi, ikwe, ikwechi, ikwechi. I feel so good. I'm feeling good tonight. Ina maana hata kama mikabwela. I feel so good. Japo mambo leo tight, nina imani kesho nitapata hela. Oh, I want to be loved, I want to be happy, I want to live longer. Mapenzi utaniacha, hakumistaki. Kinipenda sawa, usiponipenda basi. Furaha yangu ni mimi mwenyewe. Oh la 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 la. Ah. Oh lo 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 lo. If you love me, I do the same. Ah, walai bana. Oh yeah. Ilo goma nkali mwanangu. Ah, ilo goma deadly. Au sio? So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. It has been long. Sija record video, probably a week. I don't know. Kama wiki moja hivi sija record video. I've been busy. I've been with other things. Yeah, nimekuwa busy kiasi. Hata uchawa simeacha kusonga bana. Aish, I'm back. I'm back now, yeah. So let me start by recording that song. I started by record that song kwa sababu naipenda sana. I love that song. Sijui nifanye ringtone. How do you suggest, guys? Nifanye ringtone? Hiyo ngoma ni kali. Kusema tu ukweli. That's Joy by Jux and Diamond Platnumz. That song is so mwah, mwah, mwah. Yeah, guys, we are heading to 16K subscribers. On TikTok, we are heading to 118K Followers. Yeah, we are doing well. Beside our humble life, we are great people, and we do believe that one day we will hit what that climax stage that we are aiming at. Yeah. So guys, hiyo ngoma imekuwa ikisumbua sana Nigeria. The song has been trending Nigeria like shit. Oh my God. Like hiyo ngoma imekuwa imefanya mpaka ngoma za kina Burna Boy, sijui kina Rema, sijui kina naitwa nani huyu mwingine huyu Wizkid haziendi bana. Juma Jux na Diamond Platnumz wameamua kuchafua scene huko Nigeria, of which is good, yeah. They're marketing East Africa. BN ametoa ile yake repete repetete, okay, it has imepata, it has gained views on YouTube, but nakwambia hadi TikTok bana, ngoma yenyewe inasumbua ni hii, yani ni kujibana. Ah, walai hiyo ngoma mazee, mimi mwenyewe naisikizanga almost 3 times, 4 times, sitosheki na yeah. So the song is good, it's doing well. Alafu na ile ingine ya hu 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 nami natulizana hu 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 tupendane kiama hu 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 hu. Ah, walai Diamond Platnumz wewe, uwezwi kuwezwa baba. Ah, Diamond Platnumz ni kiboko mzee, yaani anaachilia dude mpaka mwenyewe unashangaa. Okay, hata ukimpita views ni sawa, ni kawaida. Hata mimi si niko na subscribers, but kuna watu wako na subscribers kidogo kunishinda, but views siwashindi, of which it's allowed. Ama yeah, it's allowed. We are not, we are all human beings and we are all defeated in one way or another, but we also win in other ways, yeah. So hiyo ngoma inasumbua TikTok mwanzo Nigeria, kai Nigeria nyimbo ni hiyo tu, kila mahali, kila mahali, sokoni, bafuni, chooni. Anyway guys, nawapenda sana. You have been true to me. Mmekuwa mkisubscribe to YouTube channel yangu, mmekuwa mki ni follow TikTok, Instagram, YouTube, na sina la cha kuwalipa, yeah. As I promised you a new video, this is the new videos, and let's meet in the next video, yeah. Hiyo ngoma ndo nilikuwa I felt like recording that song nikiwa naimba, ndio mjue pia mi najua kuimba. I need to go to studio mnichangie. Yeah. Otherwise guys, kwaherini. Let's meet in the next video. Goodbye.
So guys, kama unajua nyimbo yote ya kuhuzunisha, Kama unajua nyimbo yote ya kuhuzunisha ama unajua kuna ile ngoma familia inaomboleza, enda mwendo umeumaliza, ama ile ya ulale salama, ulale salama, ulale salama, mzee Hashim Kambi, ulale salama. It's sad, inauma sana. Yani for me I just feel that okay, hatufai kusikitika juu yote ni safari. Unajua bedhe hapa duniani tunapita. We are all passing in this world, yani ni tujue tu tunapita by all means. So just treat people well. Ukijua siku yako ipo ya kukufa, utazikwa. Your body will be handled by different people. Kuna mwenye ataiosha mwili wako, kuna mwenye atautoa mavi, kuna mwenye ataupiga operation, kuna mwenye ataudunga madawa za postmortem. So guys, what I will advise you guys, while you are living on this earth, stay humble always. Me, I like, personally, I like the humble personality. Being humble always, yeah. Mimi sijaijipandisha kiburi. I just do what brought me to do, what I am expected to do at that time. Na ukiwa nipata mimi Kwaruzana na mtu, just know that that person amenichokoza to much extent. Yeah. But as far as you are living in this world, my friend, stay humble. You don't know your day. And my friend, heaven is not a sure bet. Don't be always sure bet that you'll go to heaven, my friend. Tunafanya makosa mengi sana. Before a day ends, before a night ends. Hata unaweza kuwa umelala na unatenda dhambi na hujui. Yeah, because we have wet dreams. Sometimes you wet dream. So kama unaishi duniani, kuwa mpole, abide by the law that God gave you. If you don't, if by any means you feel like, it's not about feeling like, wejua tu tunakosea kila sekunde, yeah? Just ask God for forgiveness, His mercy to always be with you. Tunafanya makosa mengi mpaka mengine tunatenda tukiona, but tumeshindwa kuepuka. Unaona? Tumeshindwa kuepuka vitu vingine, so we have to ask for forgiveness from God. Guys, let Mzee Hashim Kambi rest in peace. Let Spark rest in peace, yeah. Na tuendelee kusupport wasanii wengine amewaacha nyuma, kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Zuchu, kina Mbosso, kina Dulla Makabila, whatever, kina Clamvevo, kina Steve Mweusi, mention them all. Hao wote Mungu awasaidie sana na awape maisha marefu, na Mungu atusaidie pia sisi tusife mapema kabla hatujatimiza ndoto zetu, kama si mapenzi yake, ya. Kama ni mikono ya watu inahusika na kupoteza watu, Mungu atuepushe na hiyo mikono. Lakini kama ni kupenda kwake tuende mapema, let his will be done on earth as it is in heaven, yeah. Na Mungu pia atuajalie pepo. Mungu atufungulie milango tuweze kuiona mbingu, mbingu iliyoahidiwa tukapata kuiona siku moja, yeah. Guys, you'll remember me. Personally, you may not know me sahi. Sahi unaweza kuwa unijui. Sahi unaweza kuwa unijui mimi Boss Mtoto Eric Musyoka Kitongo, unaweza kuwa unijui. But that doesn't matter. The information imefika kwake. Probably after 5 years, after 10 years, after 50 years, this video will be seen. And it will communicate some instincts to the head of the one who will be listening to it. Yeah. Sahi inaweza dharauliwa. Boss Mtoto is not known. Naona. Yeah. But let's all appreciate the good work that Mzee Hashim Kambi has done to the industry of comedy, to the industry of movie, bongo movie, yeah, and whatever. So ameact kama baba yetu, ameact kama babu yetu. Ameact tangu watoto wadogo wadogo, kina Jamila, kina Patrick, kina Seba, kina wataje wote. Amewakuza. He is truly a legend. I do appreciate him. Yeah. Popote ulipo, let your soul rest in peace. Yeah. Umetangulia, sisi tutakuja baadaye, Mungu akipenda. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. This is part 2 of the part 1 was about iliishia katikati, so nimemalizia. This is part 2 of Mzee Hashim Kambi. Just rest in peace to Mzee Hashim Kambi. Yeah, tukutane kwa next video. Boss Mtoto from Ukunda Diani. My real name is Eric Musyoka Kitongo. Yeah, on TikTok, on YouTube, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Sina mengi leo. Tuendelee kuomboleza, tuendelee kuombea nafsi ya zao walioenda, Mungu akapate kuwatangulia, yeah. Na sisi wenye tumebaki, Mungu atusaidie tupate kutimiza ndoto zetu. Yeah, kwaherini. Niko kazi saa hizi, mnaona nilibadilishwa kule mahali, sasa niko mahali pengine. Yeah. May God help us. Goodbye.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu unisaidie. Mbona umeniacha sana, awamu hii nimeumizwa sana, nakiri na kuhitaji Bwana, Mungu wangu nisaidie. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, it is with great pain. Yeah. Kwa uchungu wa hali ya juu tumetangaziwa kwamba tumempoteza aliyekuwa mwigizaji mkubwa sana Tanzania na mashuhuri, alikuwa anaitwa Hashim Kambi. Hashim Kambi, for real, hata mimi nilimpenda sana. I loved Hashim Kambi so much. And by bad luck sasa hatukufanikiwa kumweka milele, yeah. So guys, God gives and God takes, yeah. So Mungu amemchukua, hatuna yeye tena for now, and we have nothing to say except to say inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. God gives and God takes, yeah. So Hashim Kambi, may your soul rest in peace. Thank you for the contribution you gave us as Kenyans and as Tanzanians. We loved your movies. We loved your smile. We loved everything of yours. We loved your family. At least you made some artist name to be great. Artists kama J Plus, huyu mwingine alikuwa anaitwa nani? Artist kama J Plus, kama Seba. Yeah. Artist kama J Plus, kama Seba, kama kina Mzee Majuto, kina Jacqueline Wolper, all of them, Aunt Ezekiel, Kajala Masanja, hao wote, kina Clamvevo wote, you made them at least, you guided them well, yeah. So you have shown a great mercy to the industry of comedy, industry of music, of movies in Kenya and in both Tanzania. So thank you guys, thank you Mr. Hashim Kambi. May your soul rest in peace. Yeah, you really contributed a lot. Alafu sasa kuna huyu mwingine sasa, the most painful, na kuna ile ngoma kilia sana Spaki utaniliza, na maana mpaka sasa naona umepitiliza. Pole sana, nyamaza, acha kulia. Yeah. So pia Spark is gone. Tulimpoteza Sharobaro, tukakuja tukapoteza Kanumba, tukakuja tukapoteza Mzee Majuto, tukakuja tukapoteza wengine wengi. Yeah. But who are we to judge? Who are we? Sisi ni kina nani mpaka tupangie Mungu cha kufanya? Mungu apangiwe. Hata akisema leo ni mimi Boss Mtoto niende, naenda. Akisema ni Diamond aende, anaenda. Akisema ni Harmonize anaenda, anaenda. Mungu hana mpinzani. And that's life. That's what we call life, yeah. Yani, by all means, we just know your day is there and just get prepared, yeah.
Harmonize na Kajala wamezidi. Harmonize na Kajala wamezidi. Guys, mmeona hiyo video ya Harmonize hapo TikTok? Sijui kama amepost Instagram pia. Hiyo TikTok Harmonize anamwagia Kajala pesa, then Kajala anakata mauno. Harmonize anasema pesa yenye alikuwa akilewa itabidi sasa amwagie mke wake kwa sababu mke wake amekataa, amemkataza mambo ya ulevi. Guys, This love is real bana, eh? Mapenzi ni ukweli bana. Yenyewe mwenye alisema mapenzi ni upofu, yenyewe ni kipofu kweli. Kwa sababu just imagine mtu kama Harmonize amekuwa that in love. Okay, we all know that Harmonize is always in love with Kajala, na hiyo chance amekuwa akitamani sana, but we jamani, tutapumua. Yes, as I was saying, Harmonize sasa hatutapumua kwa sababu yako bana. Tupumzishe bana. Wengine we are not in love. Some of us hatuna nyota bana. Sasa kama hatuna nyota lakini speed ni hiyo, tutaishije Harmonize bana, eh? Harmonize na Kajala mtupumzishe. Marioo hapo, baba mkwe hapo, mkwe wako hapo, yani sijui hata mwenyewe anajifundisha love from you guys. Amara sijui atajisikiaje. Anyway, sina, who am I to advise? Kama una pesa hufai kushauri watu. Yeah, others guys nawapenda sana. Thank you for being with me. Haki mmenisupport sana. Niko na matatizo kwa kazi but still ups and down are there, yeah. So endeleeni kuniombea, endeleeni kusubscribe to my YouTube channel. Ipo siku milango itafunguka. And ipo siku yenye wanadhani wanatutesa watakuja tu watusalimie tu kwa heshima yao. Wacha tujitume hivyo hivyo, by all means we accepted to be humble, but our being humble imegeuka to be kama dharau to other people. I don't know, but by all means the only one to be glorified is God. Yeah, najua sote ni watu wa Mungu. Hata mimi nashinda nikiumwa na kichwa nowadays. Why? Because I'm not normal. Yeah, naumwa na kichwa. I'm very very weak nowadays. I'm very low, but najua Mungu atafungua njia, yeah. So guys, nimewapenda na nawafurahia vile mnanipea support hapo TikTok, mnanipea support hapo YouTube, hapo Instagram, na Mungu awabariki sana. Yeah. Thank you guys. Today I don't have much to say except that one, yeah. So tukutane kwa next video probably, Mungu akipenda, and tuombeane. Yeah, that's all. Kwaherini.